Kiongozi, Simba ni kubwa sana, mentality yake imeonekana hata mechi ya kimataifa. Kwa timu kama ile ya Libya kuna wachezaji pale bei ndogo kabisa mabuluu bilioni 1 na milioni 500. Kwa hiyo ukichukulia timu kama Simba sasa hivi sio Simba hii ambayo haijapata muunganiko. Simba inatisha sasa hivi. Kwa hiyo ukizungumzia habari ya Faisal yuko peke yake huyu atakimbia, atakupotea. Kwa hiyo Simba sasa hivi ipo juu.
Ila tumeona michezo miwili mitatu hapa Azam wamefanya maajabu.
Sawa. Sawa, anategemea kakutana na nani? Hata kukutana na watoto utasema umepiga watu. Wewe umepiga vitoto.
Wasita wale vitoto sita zile.
Ule umekutana na miamba, watu wenye mchaka mchaka muda wote. Faisal atapotea kwa sababu kwa mchezaji mmoja mzuri huwezi kufua dafu kwenye watu 10.
Kwa hiyo Simba leo atashinda bao ngapi una?
Hapo akitoka Azam atapigwa 3 au 2-1. Lazima apigwe hapo. Ajitahidi kuzuia kupunguza magoli.
Msije mkasema hamja nani, msije mkasema hamjaunganika.
Sawa sawa. Kuna Leonel Ateba, sawa, lakini pia
Hatuwezi kuunganikana.
Ateba, Mukwala.
kuna Steven Mukwala. Unadhani yupi ni best choice ya kuanza katika first 11?
Baba, mimi naona hao wote, hata huyo Ateba unamzungumzia sasa hivi sio yule ambaye tulimuona mwanzoni tukawa tunaona kama ni vitu vya kawaida, lakini sasa hivi maajabu yapo, inaonekana kabisa kwamba vitu vikubwa vipo Simba.
Tumeona Joshua Mutale amecheza mechi mbili.
Ndio.
Mechi mbili za ligi lakini pia mechi mbili za kimataifa. Mpaka sasa hana goli. Na tulikuwa tunatarajia makubwa sana kutoka kwake. Unadhani ni kwa nini na hii inaashiria nini kuhusiana na usajili wa
Mutale naona bado mfumo kidogo unamsumbua, lakini kwa sababu injini zipo nyingi, na maana kocha anatumia watu sasa hivi wenye kuleta matokeo haraka, hataki mtu akuchelewesha.
Wale kiwango.
Kwa hiyo Mutale sawa, unaweza kusema hajafunga, lakini sisi wafungaji wako wengi.
Sawa. Anakupa.
Huwezi kusema Mutale, wako wengi tu, wengi sana pale Simba.
Steven Mukwala, lakini bao moja hadi sasa tu ana bao moja.
Wewe umeshaongea, nataka uongee
Bwana, hata wachezaji bora wengi tu duniani hawajawahi kuwahi kufunga magoli mwanzoni mwa ligi. Wengi tu wamefanya vitu vikubwa, lakini mwanzoni walionekana kwamba sio wafungaji.
Aha,
Ona, unadhani mchezo utakuwaje?
Ule mchezo utakuwa ni mgumu sana. Azam mimi nampa nafasi kwa sababu moja. Unajua hizi timu zetu kubwa hizi ikitokea kushinda na ikapata sifa zile kidogo, huwaga wanashusha ile nani mentality ya kushindana, wanaingia na sifa zile moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba Azam kama labda atatumia madhaifu ya Simba kwanza ya sifa zao wanavyoingia, kwamba wanadhani kwamba Azam ni mbovu kwa sababu ametoka kucheza juzi na ile timu akatoka akamfunga na nili goli 1-0. Sasa wanaonekana kama ni wadhaifu, ila mimi naamini ya kwamba Azam sio wadhaifu. Simba waingie kabisa wakizani, yani waingie kama fainali ndo watashinda ile mechi. Ila wakiingia kama wakijua kwamba wao ni wakubwa kuliko Azam, wanafungwa hii mechi ya leo. Faisal mimi nampa nafasi, atashinda hii mechi kwa sababu yule ni mtu ambaye ana experience ya kucheza mechi kubwa. Ana experience kubwa ya kucheza mechi kubwa. Sasa kwa hiyo mimi naamini ya kwamba Faisal ataenda kupiga goli. Iwe mvua iwe jua, lazima Simba afe. Nipo hapa, urudi tena huyu niulize niliyoyazungumza leo kwamba ulizungumza nini?
Usije ukachomoka. Usije ukachomoka kesho. Kesho kwanza usije
Uje hapa tena.
Simba ina Dibra
ukakimbia.
Ni
Fernandes pale.
Usije ukakimbia.
sifa tu, sifa, wamejaa sifa.
Usije ukakimbia.